JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Ya, ebane ni kwenye mjengo wetu wa JPS Online TV kwa pamoja tukupashe, na leo tena tumekuja kwa ajili ya kuweza kuzungumza mambo mawili matatu, lakini jambo la ungwana kabisa, kabla tujaendelea na mambo mengine, takuomba tu ndugu mtazamaji uweze kusubscribe, like, share na comment channel YouTube yetu, na tunapatikana kwenye tovuti zote za kijamii Instagram, Facebook pamoja na TikTok. Lakini pia kuna leo hapa tuna mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini tena ni CEO wa group ambalo ni kubwa sana hapa mjini kwetu. Labda niombe tu kumsalimia. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, mtumishi wa Bwana.
Unaendeleaje?
Amina, niko vizuri kabisa.
Familia iko poa?
Wako fresh.
Nimekuona leo uko vizuri bro.
Yeah, of course.
Habari za huduma lakini pia.
Namshukuru Mungu, mambo yanaenda.
Kweli.
Na
Vipi kuhusiana na namna ambavyo mnaendelea siku hizi, mambo yanakuwaje kwenye huduma zenu hizi za nyimbo za Injili?
mimi kifupi niseme kwamba mambo yanaenda vizuri, hamna baya lolote.
Ndiyo. Kweli.
Mambo yanaenda fresh kabisa kama inavyotakiwa.
Okay.
Na
Lakini pia hongereni kwa sababu tuliona kundi lako mmepewa tuzo.
walipewa tuzo. Walipewa tuzo ya video bora ya makundi na
Walipewa tuzo. Video bora. Okay. Na hili inajumuisha pia na nguvu zako pia.
yeah, ndio kwa sababu hata wimbo wenyewe ulioshinda ile tuzo ni wimbo ambao nimeutengeneza mimi na ndio wimbo ambao nilianza nao na kundi ule.
Okay. Kweli.
And then kuanzia creativity na mavazi, kila kitu nimedesign mimi mle ndani.
Okay.
Kwa hiyo pia nahusika kwenye kusababisha kile kitu kitokee.
Safi sana kabisa. Hata vocals zilizowekwa mle ndani ni idea zako zile.
Kila kitu. Kila kitu.
Material yako.
Ndio. Swadakta kabisa yani.
Kweli.
Yeah.
Sababu kuna namna ambavyo group limekuwa likiendelea, kundi lenu lile la Gospel Miracle.
Naam.
Baada ya wewe kupewa, baada ya kutangazwa kwamba wewe ndio utakuwa mwalimu, kuna namna ambavyo Miracle wamekaa juu, watu wanawasikiliza sana. Unadhani ni kitu gani kinawapushi mashabiki sana kuweza kuwafuatilia sana?
Mimi nadhani kwamba lile kundi sasa hivi ni kundi kubwa ambalo lipo na lina muda, kwa hiyo lina fans wake ambao ni wakufa na kuzikana nao.
Kweli.
Kwa and then pia nilivyokuja kuongeza nguvu pia nadhani kwamba mimi niliingia kule tayari najulikana.
Okay.
And then nikachanganya mashabiki zangu na mashabiki wa kundi, ikabidi kidogo tena tupate kitu kingine tofauti. Yeah.
Okay. Lakini kuna watu wanasema labda bwana mwalimu wa Gospel Miracle, mbona kuna vitu havikai vizuri, labda yeye aseme ukweli kwamba wewe ni mwimbaji wa Gospel Miracle au Miracle amekuchukua kwa muda fulani afu tena utarudi, au mkataba umesemaje?
Unazungumzia mkataba. Mkataba bwana, mikataba hatuna hapa kambini.
Kweli.
Ni vile ni maelewano tu, tunaelewana, haya nifanyeni hivi, fanyeni hivi na kwa iko hivyo. So unajua tena ili kwamba kazi ziende, hatuwezi tukakaa hivi.
Okay.
Kifupi ni kwamba hiyo kitu nishawahi kuijibia sana, na mimi ni mwimbaji wa gospel Miracle mpaka sasa hivi.
Okay.
Yeah.
Yeah, kwa sababu kuna wengi wanaona unafanya kazi za Miracle lakini pia unafanya kazi zako. Sasa hawapati kuelewa kinachoendelea.
Mimi nadhani kwamba sio mimi tu ambaye nafanya hivi hapa kambini. Watu wengi mnajua, yuko huku na anafanya kazi zake binafsi.
Yeah.
Na toka mimi nijiunge na Miracle sijafanya kazi binafsi.
Yeah. Okay.
Sijafanya, ila ndo nafikiria kuanza kufanya soon tu hapa. Maana tayari na kazi zipo chini.
Kwa hiyo bado ulikuwa una focus sana kuhakikisha kwamba kundi imekaa kwenye mkao mzuri.
Yeah. Wapate vitu vyao. Saizi wana nyimbo za kutosha ziko pale, zipo chini.
Okay.
Kwa nadhani kwamba haitoni bana sana mimi kufanya kazi zangu pia.
Okay. Lakini toka uingie Miracle Gospel, kuna kazi gani kubwa ambayo unatarajia kuifanya na either ambayo unaifanya mpaka sasa hivi?
Mimi nadhani kazi zipo. Kazi zipo, ndio maana nikwambia sasa hivi kuna nyimbo nyingi ziko chini. Kwa hiyo ni wao sasa waamue kutoa au kutokutoa.
Ambazo hizo nyimbo zimefanyika kwa chini ya uongozi wako.
Ndio zote.
Okay. Lakini pia unahusika utunzi.
Yaani nyimbo zote ni IP nzima.
Okay.
Nimetunga nyimbo zote. Kwa hiyo yaani na vitu vipya ambavyo Miracle sasa hivi wanavyo.
Ambavyo material yako hayo.
Vimetengenezwa na mimi ndio.
I see. Tumeona sana mkifocus kuimba Kiswahili. Kwa nini hamfikirii kuimba nyimbo ambazo ni za lugha nyingine ili watu wengine waweze kuwapata?
Hiyo unazungumzia Miracle peke yake.
Miracle tu.
Okay, nadhani kama ni Kibembe sasa hizi watu wameshaimba sana.
Yeah. Okay.
Na Kiswahili pia ni lugha yetu. Na ni lugha ambayo tumeanza nayo walio wengi.
Ndio.
Kwa hiyo ni Kibembe kimekuja tu siku hizi mbili hapa. Na tukija kuangalia tena waasisi wa makundi ya gospel au waimbaji binafsi wa gospel kuimba Kibembe, naweza nikajiweka ndani kwa sababu nina sababu moja au mbili za kusema hivi.
Sawa.
Yeah. Nadhani katika nyimbo ambayo nilishirikiana mimi na nani? Na Israeli.
Yeah, tumewa collab na Israel ambayo imepata tuzo pia.
Yeah. Yeah, ndio. Ule wimbo uliweka chachu sana au ulishawishi watu wengi sana kupenda kuimba Kibembe after sisi kutoa ule wimbo wa Kibembe.
Okay.
Na ndio maana nyimbo nyingi sana za Kibembe sasa hivi zimetoka. Lakini zipo na zitatoka na zenyewe kwenye Miracle mtazisikia na
Kweli. Hebu tuambie kitu kimoja, labda kwenye EP kuna nyimbo ambazo umezimba au ambazo umezitunga ambazo ni za lugha ya tofauti.
ambazo ni za lugha ya tofauti kidogo.
Yeah.
Asi kwenye IP hamna.
Kwenye EP hamna.
Kwenye IP hamna.
Ni Kiswahili tu.
Yeah, kwenye IP ni Swahili tu.
Sawa. Tukienda moja kwa moja kwenye tunzo ambazo umeweza kutunukiwa siku hizi mbili, pengine wewe unaweza ukasema tuzo zile zilienda kwa muonekano gani au wewe ulizipokeaje?
Zile tunzo bwana, mwanzoni mwanzoni nadhani kwamba kuanzia promotion ya platform ile ya tunzo nilikuwa ni mtu ambaye na support sana na nilifarijika pia.
Yeah. Sawa.
Na nilipenda sana kitu chao na idea yao ni kubwa na mpaka sasa hivi naipenda.
Ndio. Okay.
Yeah, and then kuna tofauti kidogo ambazo zilikuja kutokea, mimi nikawa kama sizielewi.
Okay. Pole.
And then nikawa najaribu kushauri au kuweka maoni ili kwamba mambo yaende sawa.
Ndio.
Na mpaka tulivyokuja kufikia kwenye kuzitoa, mimi nisiwe mnafiki cause kuna tunzo ambazo zilienda kihalali na zilionekana zimeenda kihalali. Ila kuna tunzo zingine zilitoka kwenye kuridhishana tu.
Kweli.
Ndio.
Ili kwamba ngoja bwana tumpe huyu hapa ili asije akalalamika baadaye.
Yani kwenye kuridhishana fulani naye asikose. Hivyo yani hizo tunzo zipo na ukiziangalia unaziona.
Labda tu sawa Lomas. Tuanzie kwenye tuzo ambazo zimeenda vizuri.
Na.
Labda ni tuzo gani ambayo uliona wewe ilienda vizuri?
Ya katika tunzo ambazo zilienda vizuri pale, sijui nianzie kwenye ngazi ya makundi au mpaka kabisa huko kwa sehemu yoyote.
Sehemu yoyote tu.
Sawa. Nikizungumzia kwenye ngazi ya makundi, kuna vipengele ambavyo vilikuwa viko pale kaza kaza wa kaza.
Yep.
Sawa. Kulikuwa kuna kipengele cha sijui mtunzi bora wa nyimbo, mwandishi bora wa nyimbo za makundi.
Yeah, mwandishi bora. Yep. Okay.
Sawa. Mwandishi bora wa nyimbo za makundi
Sijui alikuwa ameweka mwandishi, sijui conductor.
ni hamna, ni songwriter.
Ni writer. Okay.
Yes. Mwandishi bora. Na nimeanzia hapo ila nitataja nyingi, kwa hiyo atakayenisikia asijihisi vibaya tu kwamba nimemtaja huyu eti imekuwa ni hivyo.
Oh, sawa. Ah, yeah, yes, ni vizuri.
Naam. Kuanzia hapo, kuanzia kwenye uandishi bora wa watunzi, sawa, wa makundi.
Ndio.
Sawa. Unakuja kumuona mtu, sawa, anapewa uandishi bora wa nyimbo za makundi.
Ndio.
Lakini sasa huyo huyo mwandishi bora wa nyimbo za makundi hana wimbo bora wa kundi.
Na ni mwandishi bora.
Na mwandishi bora, sasa huo uandishi bora umetokea wapi? Kwa namna moja au nyingine. Sawa. Tutoke hapo tuende kwa mwandishi wa kike. Sawa. Mwandishi wa kike wa nyimbo za kujitegemea, za nani, za wa kujitegemea.
Wasanii wa kujitegemea.
Naam. Mwandishi wa kike hana wimbo bora wa uandishi wa kike.
Lakini kapewa yeye ni mwandishi.
Mwandishi bora. Umeona? Sasa huo ubora na wenyewe unatokea wapi?
Kwa hiyo mwandishi anatakiwa apate mwandishi bora na tuone wimbo.
Yaani vipengele vya tuzo nafikiri kwamba huwa vinabebana mara nyingi sana.
Yes, ni kweli.
Sawa?
Yeah.
Kama tulivyoona msanii bora wa kiume.
Ndio.
Sawa? Msanii bora wa kiume na wimbo wake bora
Viliendana.
viliendana. Sawa? Lakini sasa mwandishi bora tena wa nyimbo za kujitegemea yeye kakosa wimbo bora.
Kwa hiyo kwa maana hiyo wimbo bora ulitakiwa upate mwandishi bora.
Yaani tunzo blaza, swala la tunzo ndio maana nani hawa watu ambao kidogo wamesha improve haya mambo, sawa, huwa hawaogopi kumpa mtu tunzo tano kama zinamstahili.
Ma professional, yes. Okay.
Sawa sawa.
Kwa wakati mmoja.
Kwa wakati mmoja kama zinamstahili,
Yaani ukija unaweza ukapata msanii bora, ukapata wimbo bora, ukapata mwandishi bora.
inawezekana kutokana na kazi uliyoifanya.
Okay.
Sawa sawa. Hey, hiyo iko hivyo. Yaani tusiwe na huruma na kupeana tuzo ndugu zangu. Kama tuzo mtu mmoja anafaa tuzo tatu, mpeni tuzo tatu zinazomfaa.
Ni za kwake, zinamstahili.
Ni za kwake. Sawa. Mtu katoka msanii bora wa kiume, katoa wimbo bora, sawa, wa mwaka. Kwa nini mshindwe kumpa msanii bora wa jumla
Ndio. Mwandishi bora, msanii bora wa jumla. Umeona? Kaenda kupewa mtu ambaye amepata tu labda ni msanii bora upande mmoja.
wa kike?
Hana wimbo bora, Sio mwandishi bora, lakini ndo msanii, ndo mwimbaji bora wa wote.
Hana, sio mwandishi bora wa jumla. Hiyo nayo imekakaje? Umeona? Yaani kuna vitu fulani ukija kuvitathmini kwa ndani unaona kama kuna ulizishaji ambao ulikuwa unafanyika mle ndani.
Mi naamini kwa sababu kuna kuja ile season 2, sawa, na kampuni zinakuja nyingi pia za kuweza kusupport hizo tuzo kwa gospel.
Naam.
Kuna Injili ya Nyumbani tayari wamefanya na watafanya tena Oktoba.
Ndio, na waendelee wafanye sana, ndio.
Yes, wataendelea. Lakini kuna kampuni nyingine inakuja ya kuweza kuwasupport gospel. Naamini waimbaji wa gospel, wakati kampuni zinakuja, kuna vile vikao kwanza wakiwaiteni muwe mnashiriki. Kwa sababu naamini ukishafanya kitu cha kwanza, challenges ambazo zitapatikana pale ni moja kati ya mafanikio, kwa sababu watakuja kujirudia kwamba hichi kama tulienda vibaya basi tukiweke kwenye mstari.
Sawa. Kwenye mpangilio ambao sahihi.
Yes. Na naamini saizi wataenda kutafuta ma professional waweze kuwaelekeza namna ya kuweza kuziweka vizuri zile tuzo. Kwa hiyo nitakachokiomba, maybe unachokisema ni kweli.
Sawa.
Sawa eh? Unachokisema ni kweli. Lakini wakati wa mipangilio ya ratiba zile, waimbaji wote wa gospel hapa kwetu, mkiitwa kwenye mialiko muwe mnajitokeza. Kwa sababu kuna wengine walikuwa wanahisi tunaenda kupiganishwa sijui nini. No, sio kupiganishwa. Lakini ni namna ambavyo watu wanaona thamani ya kazi mnayoifanya. Kwa ili mimi nitambue thamani yako lazima nioneshe kitu fulani. Umeelewa?
Naam.
Tunzo hazijaanza kutolewa leo, na kuna waimbaji wakubwa wanaenda wanaheshimu wito, wanaenda wanapewa tuzo, wanarudi nazo nyumbani.
Naam.
Ni namna ya motivation. Ni namna tu ambavyo mnakwenda kupatiwa kama motisha.
Sawa.
Lakini jambo lingine moja ambalo nilitamani kutoka kwako, umesema hivyo vitu inawezekana ni vipengele kweli vilionekana kwa hivyo.
Ni vingi vingi tu, hata vingine nimeviacha tu vipite.
Kimoja kingine.
Kwa hiyo tusizungumzie sana huko.
Kweli. Kwa sababu si tukizungumza ni nafasi ya injili ya nyumbani kuweza kujirekebisha.
Tusizungumzie sana. Kama ni kurekebisha wenyewe wameshaona alikosea wapi mpaka pale. Na kama hawakuona basi hawana jicho la kuona.
Kweli.
Naam.
Okay, labda tuongelee basi kuhusiana na kazi zao kwa sababu ulisema tuzo tuiache kwanza. Tuende kwenye
Nadhani kwamba posti zangu za kwanza ni za Gospel Miracle. Ndio posti ambazo ni za kwanza zile, na zile soon kabisa kuna nyimbo ambayo inatoka na ni video kabisa moja kwa moja.
Kwa ile pale ni cover ya wimbo.
Hamna. Zile pale ni picha zile naam, kitu kama hicho, yani kidogo kuweka motisha fulani hivi ya.
Au ni namna ya kututayarisha sisi namna ya kupokea wimbo. Yeah. Okay.
Kwa taarifa watu kuna jambo linaandaliwa hapa.
Sawa. Alafu posti zako naye
Posti zangu pia mwenyewe kuna kazi yangu nataka nitoe.
inakuja kali.
Inakuja soon. Nadhani kwamba kwenye Ijumaa hivi nitatangaza tarehe za kuposti wimbo wangu binafsi.
Okay. Yes, Lomas, kuna watu wanasema labda kuna mtu ulikuwa unafanya naye mziki, lakini baada ya mtu huyo kusafiri kutoka kwenye mazingira haya ni kama vile mmekorofishana kwamba hamfanyi mlivyokuwa mnafanya. Hapo chini kuna nini chini ya carpet?
Kukorofishana, hiyo lugha inamaanisha nini? Hebu nisaidie.
Watu wanasema kwamba no, Lomas baada ya mwenzake kwenda hawaelewanagi tena. Sasa hatujapata kuelewa ukweli ni kitu gani. Either yule jamaa anakosa muda au wewe huna muda wa kuweza kufanya zile featuring ambazo mlikuwa mkifanya.
Nadhani kwamba hili jambo tu niliweke wazi na watu wengi wananiuliza swali sana, sio hapa tu. Nauliza na yani naulizwa sana hilo swali na watu.
Yeah, okay.
Mimi na rafiki yangu tuko vizuri tena sana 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 mno.
Okay.
Ni vile tu changamoto, si wote tunaelewa, watu wakishaendaga hivi kuna ule ubizi.
Ndio. Unakuwepo.
Ubizi wa mambo yake mwenyewe sasa hivi ameshakamia, yani ameshaweka tu wazi kwamba masuala ya muziki sasa hivi wewe angalia hata namna ya kufanya huko, maana naweza nikakudanganya tu bure. Sasa hivi kidogo niko busy sana, labda yani kufanya labda itakuwa ni baadaye sana, lakini sio sasa hivi. Lakini tuko vizuri, tunaongea and then kila kitu ushauri, na mpaka kufika kwenye sherehe ya tunzo alinishauri yeye, siwe muongo.
Ndio. Kweli. Kwamba bwana nenda kashiriki.
Ila nilikuwa sipendi kwenda kule, ndio. Nenda kashiriki na kila kitu, wewe nenda kafanya.
Okay.
Itakuwa ni vyema zaidi kuliko hivyo. Ikabidi nimsikilize, nikaa nimeondoka.
Naamini yule ni mtu wa karibu yako sana.
No sana.
Okay. Na watu walikuwa wanatamani labda kwa sababu nyimbo zenu zilikuwa na namna ambavyo watu wanazisikia, wanavutiwa.
Na
Yes. Mwaka 2026 labda tutarajie nini kati yenu?
kuna uwezekano wa kazi zikawa zimeshaanza kufanyika. Kuna uwezekano kwa sababu yeye mwenyewe kama ni kuni approach kufanya hizo kazi ameshaanza kidogo kuliko zamani.
Okay.
Ya kuna namna kidogo ameanza kuonyesha nia ya kutaka kufanya kazi.
Okay.
Inaonekana labda misingi yake kwa ameshaiseti vizuri.
Vizuri.
Kuna ule uhuru ameshaupata. Kuna huo uwezekano, lakini sijahakikisha kwanza.
Okay. Basi ndugu mtazamaji bwana, endelea kutufuatilia, ni JPS Online TV kwa pamoja tukupashe, na huyo hapa ni moja kati ya waimbaji wazuri sana hapa Town kwetu vijijini tunasema kwenye miti miti hivi ya kutosha.
Sijahakikisha sana.
Jamaa huyo hapa alikuwa anatoa taarifa tu, na hiyo labda ulikuwa na maswali mengi kuhusiana na kazi zake, lakini amekuja kwa ajili ya kuweza ku clarify kila kitu. White ni white na black ni black, lakini hapo kama unaelewa vizuri Kiswahili utakuwa umeelewa sana. Ngoja tu aweze kusema kitu kimoja kwa ajili ya mashabiki zake waweze kumpata. Karibu bro, kwa ajili ya mashabiki waweze kupata neno moja kutoka kwako.
Yeah, mimi niseme tu asanteni sana kwanza kwa nafasi niliyoipata kuitwa hapa kwenye kipindi kama hivi.
Yep. Ndio.
Ya, hii hapa ni namna fulani ya upendeleo na namna fulani ya kupush kazi zangu mimi na za TV moja kwa moja.
Yep. Ndio. Yep.
Na mashabiki zangu ambao wananifahamu na wasionifahamu ni kwamba naitwa Mr. Lomas, and then soon tu mimi nina kazi nataka niiposti. Ya, kazi yangu binafsi, na nitaiposti kwenye channel yangu mama ambayo nilijulikana na nilitambulika. Yani first kabisa channel ya kazi. Hiyo hiyo.
Au ndio ile inaitwa LG.
Naam, huko huko mimi nitaposti kazi zangu huko huko, and then na kuna wimbo kama nilivyosema soon tu Ijumaa nitatangaza tarehe za kuiposti. Wimbo unaitwa Stamani.
Okay.
Yeah, unaitwa Stamani, na nawaombeni kama mlivyonipushi zamani, pia mnipushi na leo na kuendelea. Kijana wenu yule yule. Pia Gospel Miracle saizi nimewasimamia na wenyewe wana kazi watatoa, kwa hiyo support kwa ujumla tunazitaka. Nadhani kwamba hiyo itakuwa ni vyema zaidi na itatusaidia kwa namna moja au nyingine.
Ya, asante bwana. Huyo hapo ni yule yule jamaa amesema Lomas.
Naam.
Lakini usisite sana kufuatilia kwenye channel yake ya YouTube. Utaandika tu LJ, utakwenda kumpata jamaa na utapata vitu vyake mubashara sana.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.